Bwana, baada ya ndoa ya mama yake na Romy Jones kuweza kutrendi kweli kweli, hatimaye sasa waja wakawa wana maswali mengi kuhusiana na wapi alipo mume wake, kwa sababu mpaka picha, video zote ambazo zimeweza kuonekana zimekuwa zikimuonesha mama yake na Romy Jones peke yake bila kuweza kumuonesha mumewe. Sasa maswali yamekuwa mengi, dimandi ya watu imekuwa ni kubwa. Hatimaye mwanadada Mange Kimambi anakuja kufichua siri nyingine, anakwambia kuweni makini sana na hao watu, kwa sababu wakati mwingine wanafanya hayo mambo yao wakiwa wanaficha, huku wakijua kabisa kwamba wamekwisha iba mume wa mtu jamani. Lakini moja kwa moja ameweza kumuonesha na kuweza kuwaeleza watu nani ni mume halisi wa mama yake Romy Jones ambaye ameweza kufunga naye ndoa. Kwa hivyo hapa hapa utamuona. Kwa hivyo cha kufanya kwamba ni kubaki katika hii story mpaka mwisho ili uweze kujua ni nani ambaye ameweza kumuoa mama yake na Romy Jones. Na wengine wakiwa wanauliza imekuwaje, mbona ukiangalia kijana wake umri alionao na hivi leo hii mama yake tunakuja kuambiwa kwamba ndo anaolewa. Kiukweli huwezi kuvuta hata kuimagine tu, unakuwa unapata shida kidogo. Lakini mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mange Kimambi anakwambia kuna uwezekano mkubwa sana wanaweza kuwa wanamficha ficha huyo mume wa mama yake Romy Jones kwa sababu wanatambua walichoweza kukitenda. Kwa hivyo anakwambia nyie subirieni tu, muda si mrefu mtasikia huko mshindo, na mkisikia mshindo basi mjue kabisa kwamba kuna mtu keshaibiwa mume, kwa sababu hii familia haijawahi kuishiwa na vituko jamani. Lakini mambo yanazidi kuwa mengi, na sio kwamba amekuhakikishia kwamba ni kweli ameweza kuiba mume wa mtu, hapana, lakini anakwambia kuwa makini sana, kwa sababu haiwezekani watu wakawa wanamficha mume, na tunatambua kabisa kwamba ndoa ni jambo la baraka. Lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na kutoa pongezi, lakini maswali yamekuwa ni mengi kwamba mume wa mama yake Romy Jones yupo wapi? Mbona anafichwa fichwa sana, kulikoni? Na ukiona watu wanauliza hivyo basi jua kuna kitu, na kama kuna kitu basi moja kwa moja kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yanaendelea pasipo watu kuweza kujua. Lakini pia vile vile wanakwambia lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, kwamba huenda ikawa ni kweli mama yake Romy Jones ikaweza kukwara huko mume wa mtu, kama ambavyo tumekuwa tukisikia shutuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkumba dada yake, kwa maana ya mama yake na Diamond Platnumz, kwamba aliweza kuiba mume wa mtu ambaye ni Uncle Shamte. Lakini pia vile vile kuna story ambazo zinadaiwa kwamba binti yao Esma pia ameweza kuiba mume wa mtu. Sasa ukifuatilia hizo trend zote, lakini bila kumsahau Queen Darleen pia na yeye vivyo hivyo. Kwa hivyo ndio maana imekuwa ni rahisi zaidi watu kuguess na kusema kwamba huenda pia wakawa wameweza kukwara mume wa mtu na ndio maana wanamficha ficha, hawataki hata aweze kuonekana. Lakini pia vile vile inaweza ikawa ni moja privacy ambazo wao wameamua kuweza kuzifanya, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hakukuwa na umuhimu wowote ule, kwa sababu tayari mmekwisha funga ndoa na jambo hili ni la public, kwa sababu hamfungi ndoa chumbani, mnafungia ndoa hadharani na kila mmoja anao wajibu wa kuweza kuona nini ambacho kimeweza kuendelea, lakini wao wameweza kuhide hilo jambo. Lakini Mange anakwambia kuweni wapore, kwa sababu kila kitu kina muda wake, na hivyo jambo hili pia yeye anakwambia litawezekana, na hivyo atawaletea story kamili, kwa sababu na yeye ameweza kuingiwa na shaka. Lakini moja kwa moja sisi tunafanya kazi yetu pale ambapo tutalipata jambo ambalo linamuonesha mume wa mama yake Romy Jones kwa ukubwa na kwa uthibitisho mkubwa zaidi, basi hatutosita kuweza kukuwekea, kwa sababu ahadi yetu kwako mwanafamilia wa Matukio Online TV kuweza kukusogezea kila jambo ambalo linakuwa linaendelea kwa wakati muafaka, lakini pia vile vile kwa uthibitisho na uhalisia wa asilimia kubwa zaidi. Kwa hivyo cha kufanya ni kuwa tuned tu hapa hapa Matukio Online TV kwa kusubscribe, lakini pia vile vile usisahau kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Bila kuwa mwanafamilia, basi naweza nikasema utakuwa ukipitwa na taarifa zetu nyingi sana. Kwa hivyo subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu.